Akukumbuke kuliko jana. Hakuna aliyemwendea Mungu, Mungu akanyamaza kwa ajili yake. Hakuna aliyemwamini na Mungu akamwaibisha. Hakuna aliyemlilia Mungu asione machozi yake. Inawezekana kabisa Mungu akarenew maisha yako leo, akarenew furaha yako leo. Mwamini yeye. Mahali fulani Biblia inasema kwake yeye aaminie yote yanawezekana. Unaweza ukatupata kwa njia ya mtandao, kwenye mitandao ya jamii like YouTube. Kwenye YouTube una search kwa jina la Apostle Lucas Fredy. Unaweza kupata ibada zetu zote hapo, kwa hapa Mbeya, kwa Dar es Salaam na mahali pengine. Unaandika jina Apostle. So if you are here you can write on a paper. Unaweza kuandika kwenye karatasi ili kwa rahisi nyumbani kuisearch hiyo. Unaandika Apostle Lucas Fredy, inakuwa ni C sio K, C Lucas Fredy. Unapata ibada zetu mbalimbali na Mungu anakutendea muujiza. Kwa wale wanaotumia Facebook, unaandika kwenye Facebook Lucas Fredy. Ukiandika tu hilo jina Lucas Fredy, basi unapata ibada zetu. Haleluya. Lakini pia kwenye Facebook pia unaweza ukatafuta TFPTV, Tent of Prayer. Tent of Prayer, TFPTV, pia unaweza kutupata hapo na ukapata ibada zetu mbalimbali. Haleluya. Lakini pia kuna kitu wenzetu wanaita Instagram. Instagram unaandika tu hivyo hivyo Apostle_Lucas_Fredy, basi unaweza kuzipata ibada zetu ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Not only that, kuna mtandao unaitwa TikTok. Kwenye TikTok una search pia Apostle Lucas Fredy, unaweza kutupata hapo. Haleluya. Kwa kufanya hivyo pia Mungu atakubariki. Wenye uwezo wa kushare, unaweza ukashare ibada zetu na watu mbalimbali kwa lengo la kufanya watu wengine wamjue Kristo, wakutane na Kristo kwenye maisha yao. Amina. Ukipita hapo utakutana, kuna shuhuda za watu wengi. Nikupe mfano tu. Kuna watu ambao wamekuwa wanatufuatilia kutoka nchi zingine. Tuna watu kutoka Congo, tuna watu from Zambia, tuna watu kutoka Pakistan like akina Pastor Sahil. Zaidi sana kuna kitu kikubwa Mungu amefanya katika mji wa Lubumbashi pale Congo. Kulikuwa na watu walikuwa wanatufuatilia kwa njia ya Facebook. Mbaba mmoja aliyeteseka kwa muda mrefu sana na akawa amekata tamaa, baadaye akaamua kufunga safari from Congo to Dar es Salaam. Alipofika hapa Mbeya, waliomdirect wakakosea, wakamdirect Arusha. Alipofika Arusha akaambiwa nenda, iko Dar es Salaam. Akatufuata Dar es Salaam, na Mungu ni mwema, amemtendea miujiza. Yule baba amefunguliwa na amerudi Kongo. Haleluya. Na nilikuwa natoa ushuhuda wao jana kwamba walikuwa wametutafuta sana, Wana ndugu zake wako South Africa, na anasema kwa hiki tulichokutana nacho no, tunataka mtu wa Mungu aende South Africa akaipeleke Injili. Sasa kwa njia ya mitandao ya jamii tunaweza pia kuwafikia watu wa mbali. Tumezaliwa, tuko duniani kwa ajili ya kazi ya Yesu. Tunaishi kwa ajili ya kazi ya Yesu. Tutakufa tukiwa tumekamilisha kazi ya Yesu. Haleluya. Hebu mgeukie jirani mwambie karibu kidogo kwenye darasa hili. Na leo pia tuna wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Tuna watu wametoka Chunya, na watu wametoka Tukuyu, na watu wametoka Kyela. Na ilikuwa ni muhimu sasa kwa sababu sijawa na muda sana kama ambavyo niliwahi kuwa na muda huko nyuma kwenu hapa Mbeya. Zamani nilikuwa naweza nikafanya semina hata ya mwezi mzima, lakini wakati huo nilikuwa nawasisitiza watu jitahidini kujifunza, kwa sababu inawezekana ukaja wakati hatutakaa sana kwenu na hatuna namna sasa. Ndio maana nakimbizana na hizi ratiba zinakuwa sometimes ni very tight. Kwa nini nasema haya? Nataka kwa dakika au kwa lisaa, kwa masaa machache tutakaokuwa hapa, jifunze kupambana hata na usingizi ukatae, ili upokee kitu kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Nilikuwa na somo linalozungumzia habari ya kuvuka. Unavuka kutoka Eseki kuelekea Rehoboth. Amen. Nikatoa maelekezo kwamba nini maana ya Eseki. Nikasema Eseki ni eneo ambalo adui zako wanakuwa na nguvu kuliko wewe, wabaya wako wanakuwa na nguvu kuliko wewe, na mara nyingi kwenye hilo eneo hawa adui zako wanakuzidi, au inaonekana kama vile wamekuzidi. Bwana Yesu asifiwe. So nikawa nazungumza on how we can overcome, namna gani sasa tunaweza tukapita pale au ukavuka hapo. Kwa wale waliokuweko tulipita hapo, si ndio watu wa Mungu? Nikaanza kuzungumzia vitu vinavyojenga au vinavyo kutengenezea situation ya agano lako liwe na nguvu. Agano lako liwe na nguvu. Nilikuwa nazungumzia hivyo vitu, si ndio? Nikasema moja ya kitu cha muhimu cha kugusa jana, kuna kitu kinaitwa madhabahu. Nilikuwa kwenye point inasema madhabahu. Nilikuwa hapo nafikiri kama ninakumbuka vizuri, madhabahu. Na kwa wale ambao ni wageni kabisa unaweza usielewe, lakini nilizungumzia madhabahu ni nini. Madhabahu ni eneo la mawasiliano kati ya mwabudu na anachokiabudu. Na kwa maana hiyo mara nyingi Mungu ili afanye kazi anahitaji madhabahu. Shetani ili afanye kazi anahitaji madhabahu. Nguvu ya Mungu wako inategemea madhabahu. Nguvu ya Mungu wako inategemea madhabahu. Na nguvu ya adui yako inategemea madhabahu. Kwa hiyo ukitaka kushindana na adui yako, haushindani na adui, unashindana na madhabahu yake. Madhabahu iliyo nyuma yake ndo inayoachilia nguvu juu yako. Okay. Nikakupa mfano jana wa mtu mmoja anayeitwa Gideon. Na Biblia inamueleza Gideon kuwa Ni sehemu ya wana wa Israeli. Hebu sema wana wa Israeli. Sasa wana wa Israeli ni sawa sawa na leo unaposema Mkristo, ni sawa na unaposema mtu aliyeokoka, ni sawa na unapozungumzia mtu wa kanisani, ni sawa na unapozungumzia watu wanaotumia Bwana Yesu asifiwe, ni sawa na unapozungumzia watu wanaosema haleluya. Lakini kuwa Mkristo, kusema haleluya, kukaa kanisani, sio kumshinda shetani, sio kumshinda adui yako. I don't know if you understand. Naongea na mtu ananielewa. Naongea na mtu ananielewa. Now, Biblia inasema malaika akatumwa aende kwa Gideoni, akamkuta Gideon anapepeta ngano ila amejificha kwenye shimo. Na Biblia inasema walikuwa anajificha kwa sababu walikuwa wanawaogopa wa Midian. Kwa hiyo wa Midian walikuwa na nguvu dhidi ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli ikawa wafanye vitu vyao kwa kujificha. Wasipojificha, wa Midian wakiwakuta wanaweza kuwapiga na kunyang'anya vitu vyao. Hallelujah. Hivi mnanielewa? Okay. Now you can ask me, Apostle, unazungumzia wa Midian maana yake nini? Wa Midian yetu wa leo ni watu wenye nguvu juu ya maisha yako. Wana uwezo kucontrol maisha yako bila wewe kutaka. Nilitumia mfano fulani. Mtu unaona yuko vizuri, sawa, lakini usiku huwa anakimbizwa. Usiku analishwa vyakula bila yeye kutaka na anakula. Ni mateka, hana freedom. Na unakuta huyo anayekimbizwa kanisani anaenda, na Biblia nayo, tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba huyo mtu ni Gideoni, na kinachomtesa ni madhabahu. Na ili atoke hapo ni lazima tushughulikie madhabahu ambayo ina nguvu dhidi yake. Madhabahu ambayo inatesa, inafunga, inaumiza kwenye maisha yao. Geukia mtu mwambie sikiliza kwa makini. Mwambie uliyekaa naye sikiliza kwa makini. Okay. Nisikilize kwa makini. Kwa nini nataka uelewe hapa? Nisikilize. Moja ya vita nilizungumza juzi jana, narudia tena. Vita kubwa ya kiroho, vita kubwa ya walokole, vita kubwa ya watu wanaomwamini Yesu, sio kutindua mapepo, sio kubomoa wachawi. Vita yao kubwa ni vita ya akili. Kwa sababu Biblia inasema Mungu wa dunia hii huwapofusha akili zao. Huwapofusha nini? Huwapofusha nini? Kwa hiyo shetani hataki wewe uwe na akili ya kujua, akili ya kusikia, akili ya kuelewa. Ndio maana tuna watu wanaomba, wanaomba, lakini hakuna changes kwenye maisha yao. Hakuna furaha ya wokovu kwenye maisha yao. Sio kwamba hawaombi, sio kwamba hawaendi kanisani, sio kamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaomba lakini hawana maarifa. Watu wangu ni wachungaji lakini hawana maarifa. Watu wangu ni manabii lakini hawana maarifa. Watu wangu ni wachungaji, ni wazee wa kanisa, ni madikon, lakini hawana nini? Shetani hana shida na uchungaji wako. Shetani hana shida na wewe kwenda kanisani. Ana shida usije ukafanikiwa kuelewa. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa ngapi huo? 20. Soma.
Anasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja
Ndio. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja
Naye ametupa akili.
Naye ametupa akili. Wait. Nisaidie kusema maneno haya. Sema nasi twajua mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Kwa hiyo mwana wa Mungu alikuja kufanya nini? Mwana wa Mungu alikuja kufanya nini? Mwambie jirani, mwana wa Mungu alikuja kufanya nini? Alikuja kufanya nini? Kutupa. Kwa hiyo binadamu walikuwa wana uwezo, wana biashara, wana kila kitu, lakini kilichokuwa kinakosekana nini? Ni akili. Wanaomba, wanafunga, whatever they can do, but what they are lacking, wana lack kitu kinaitwa akili. Sema amen. Sema amen. Sasa napozungumzia eneo la madhabahu hapa, nisikilize kwa makini, nitakusaidia. Maandiko yanasema Gideon mtoto wa Yoash, watu wanaomwamini Mungu, watu ambao wamebeba heshima ya Mungu, lakini wanapepeta ngano, wamejificha. Malaika akatumwa, nenda kwa watu hao. Alipofika malaika akamwambia Gideon, Gideon, Bwana yu nawe. Gideon akasema hapana, kama huyo Bwana angekuwa pamoja na sisi, haya mabaya yaliyotupata yasingetupata. Akili ya watu wengi iko hivi, wanashindwa kuelewa. Gideon pia alishindwa kuelewa. Anasema kama Bwana angekuwa pamoja na sisi, haya mabaya yasingetupata. Mko watu wengi ambao watu wanawakataa kwa sababu ya mabaya yenu. Mko watu wengi ambao watu wanawadharau kwa sababu ya mabaya. And I'm here to tell you, sio kila mabaya ni mabaya. Mabaya mengine anakuandaa kwa ajili ya kuvuka daraja kwenda mahali fulani. Kwa sababu ukikutana na mtu aliyefanikiwa anajuaga kutokufanikiwa. Hakuna aliyeanza kwa kufanikiwa. Alianza kwa kutokuwa na kitu, akaanza kuwa na kitu. Na ndio maana adui zako wengi wanainuka juu yako baada ya kuona umeanza kufanikiwa. Lakini kabla hujafanikiwa, kwa sababu wanadamu akili hawana. Mtu ambaye hajafanikiwa, kwa mtumishi ambaye hajafanikiwa, wanaamini yuko rohoni. Geukia mwanzo, vipi unaelewa hii shule? Wangapi wananielewa? Ndio maana kitokea tu hapo kaanza kuinuka mama, unavyozidi kuinuka wanaanza kusema sio bure. Hapana, sio bure. Tunamfahamu huyu, sio bure. Ndivyo wanadamu walivyo, kwa sababu akili haiko. Yesu atatupa akili leo. Nasema Yesu atatupa akili leo. Nasema Yesu atatupa akili leo. Yesu atatupa akili leo. Now listen to me carefully. Sasa Mungu anafanyaje kwa huyu Gideon ambaye anaogopa? Akamwambia hivi, wewe ni shujaa, wewe ni hodari. Akamwambia matatizo mlionayo haya, tatizo liko kwenye madhabahu anayoimiliki baba yako Yoashi. Gideon anasema okay, kwa hiyo akamwambia ili muwe salama, ili mfanikiwe, ili mfike, lazima uende ukaibomoe hiyo madhabahu ambayo inamilikiwa na baba yako. Nisikilize kwa makini, itakusaidia. Hakuambiwa nenda upigane na ile miungu. Wewe kabomoe nini Edward? Kwa sababu alikuwa anajua nguvu ya ile miungu inayowatesa inategemea madhabahu. Kwa hiyo tukibomoa ile madhabahu, ile miungu itakuwa haina nguvu. Lakini ile miungu haiwezi kuishi bila madhabahu. Naongea na mtu ananielewa? Unaanza kupata ufahamu fulani. Ili upigane na wale wanaomaliza maisha yako, shida sio upigane nao. Wewe nenda kwenye madhabahu inayowapa wao nguvu. After distracting that one, they will lose their power. They will lose their confidence. Hamjanielewa? Ngoja nikurudishe vita ilivyoanza. Anza ile vita ya kwanza pale Edeni. Maandiko yanasema nyoka alipoenda Edeni hakuhangaika, wewe iko, alitafuta kwanza ndani yao nini wanacho ndani. Nisikilize kwa makini. Alipokuwa anazungumza, lengo lilikuwa ni kumaliza kilicho ndani yao. Sawa sawa. Kwa nini alitumia muda mwingi kuongea nyoka Mwakioja? Ni kwa sababu nyoka alikuwa anaelewa, shetani anaelewa, hata wachawi wako wanaelewa kuliko walokole wenzio.
Waganga wanaelewa kuhusu wewe kuliko unavyofikiria. Sio kama unanielewa. Wanaelewa, utaniuliza, wanaelewa nini Mwakioja? Nisikilize vizuri. Wanafahamu imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kufanyaje? Kwa hiyo tukitaka huyu awe na imani, ni lazima atenge muda wa kusikia mambo ya Kristo. Akisikia vizuri, imani inajengeka ndani.
Ulionayo kuliko jana.
Mshike kwa furaha kabisa. Uko nyumbani mwa Bwana, hatuko kwa mganga wa kienyeji.
Amen.
Let you be happy in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna wimbo fulani walikuwa wanaimba wale watu wa zamani. Anasema alibeba watu nane na wanyama. Alibeba watu nane na wanyama. Katikati ya wengi wanakufa, wakati wengine wanakufa na kuangamia, watu nane walibebwa na watu nane kabisa. Hebu piga makofi, tuimbe kidogo wimbo huu pamoja. Yes. Wangekuwepo wamama wangepiga vigelegele kwa Yesu. Hey. Alibeba watu nane na wanyama. Alibeba watu nane na wanyama. Alibeba watu nane na wanyama. Alibeba watu nane. Alibeba. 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 Oh, alibeba. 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 Tembea, tembea, tembea. Alibeba watu nane na wanyama. Alibeba watu nane na wanyama. Alibeba watu nane na wanyama. Alibeba na wanyama. Alibeba. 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 Nisaidie vigelegele. Njoo nawe ndugu yangu tuingie. Njoo nawe ndugu yangu tuingie. Njoo nawe baba yangu tuingie. Njoo nawe mama yangu tuingie. Njoo nawe kaka yangu tuingie. Njoo nawe baba yangu tuingie. Na wanyama. Nisaidie vigelegele. Sikiliza ndugu. Siona vigelegele kwako. Wakati wanasukuma wasukume adui zako, wasukume wachawi wako, Fumba macho yako, jiachilie mbele za Mungu wako. Leo Mungu akufanyie shangwe, shangwe ya wewe na nyumba yako, shangwe ya wewe na familia yako, shangwe kwenye kazi za mikono yako. Na leo ni siku ambayo ni ya historia kwa mtu mmoja hapa, na shetani alikuwa anajua, akajipanga sana kujaribu kuzuia, lakini Mungu ni mwema, hata kupungukia. Hata kama hujawahi omba, mwambie Yesu moyoni mwako, leo Bwana niko hapa, siku yangu isiwe bure, nikumbuke, nikumbuke leo Bwana, kama unavyowakumbuka wengine, mimi nami unikumbuke. Kumbuka watoto wangu, kumbuka maisha yangu. Hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Imba, mwambie Bwana hallelujah. Hallelujah. Bwana. Imba kwa imani. Hallelujah. Mwambie nisaidie leo. Yes, Lord. Oh, come on. Imba tena, imba tena ukiachilia moyo wako mbele za Bwana leo. Mweleza shida yako kwa tabibu. Kimwambia Bwana niko hapa leo nakuhitaji. I worship. I thank you, Lord. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana.
Bwana Mungu anayepatikana, Mungu anayesaidia watu, Yesu uliyeko, ulikuwako, uko tena kwako. Tunapokuja mbele zako Mfalme, acha mkono wako wa neema uende na baba huyu, uende na mama huyu, uende na familia hii. Usipite Bwana. Wako wengine wamefika hapa, shetani ameandaa jeneza mbele yao, ameandaa kaburi mbele yao. Wako wengine wamefika hapa Bwana, shetani amewavua nguo, hawana ujasiri juu ya kazi zao, juu ya maisha yao. Tumekuja kwako ili utuokoe Bwana, tumekuja kwako ili utusaidie Bwana. Robo shaka, robo saka. Yes, tunahitaji damu yako inayonena mema, inayonena mema Bwana. Usitupite, usitupite, usitupite. Shuka Bwana na uwezo na nguvu. My God, my God. Yes. Na nguvu zako tutembele Bwana. Bwana, shuka, shuka Bwana, nako tutembele Bwana. Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka ndani yangu, nitembelee Bwana, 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 shuka Baba, mwambie shuka kwenye maisha yangu, shuka leo, shuka leo, shuka Bwana, shuka Bwana, tembelee Bwana, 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 shuka Bwana, imba tena, shuka, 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 shuka ndani yangu, shuka, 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 hey! Nitembelee Bwana. Shuka. Pigia Yesu makofi mengi, haleluya. Chukua nafasi ukae. Karibu kae. Haleluya.
Leza waluse, leza waluse, oh, oh, oh.
You must.
Mimi barua nisome tena kwa uzuri, maana nasema na maanisha. Mimi barua nisome tena kwa uzuri, maana nasema na maanisha. Ulimwengu mzima umedanganywa, mabaya mzizi umechepuka, na hofu yangu imeshtushwa, seme nawe Nafsi kwa kina meshazama, nena na Mungu kwa sauti pana, na watu wako wameshazama, nseme nawe.
Tokoe, tokoe, Baba. Tokoe, tokoe, Baba. Tokoe, tokoe, Baba. Tokoe, tokoe, Baba. Baba, hizo neema zako nuru kizani tuangazie, dhambi zitoweke kando, hukumuni tusiingie. Miili yetu imechaka, tumekuwa mizizi iliyokoma, imani imetawanywa, Baba tuokoe. Shetani katuzidi maarifa, mbele hakuna nuru, nyuma kiza, hatujui wapi tunakwenda, tuokoe. Ai Baba,